Kwa jina anaitwa Mr. Nason Mkahala. Mimi ni mkuu wa shule ya St. Mary's Primary School. Actually vijana wetu wamefanya mtihani leo ambapo wamemaliza kutoka jana na wameweza kufanya kwa mafanikio makubwa kulingana na nyuso zao jinsi zinavyoonyesha baada ya kutoka kwenye mtihani. Vijana actually walikuwa wamejiandaa na kila mtu alikuwa anajiamini baada ya kuwa na coverage ambayo ni kubwa. Na kwa mtindo huu wamefanya mazoezi mengi, watoto wametoka na confidence nyingi, wametoka na uelewa mkubwa, na nipo very proud na hawa watoto jinsi ambavyo wamefanya. Na sisi kama St. Mary's, sisi ni timu kubwa ambao tumejiandaa vizuri katika kuhakikisha kwamba ndoto za watoto zinafikia malengo ambayo yamepangwa.
Mr. Bande, I was the class teacher of 7 Blue, who have just completed their national examination on 12th September 2024. I'm glad that they have completed safely. Nothing bad has happened. And we want to thank the administrators, the head teacher, Mr. Nason, for good administration that we have witnessed in due time. And may God bless you as you go home, pupils. Get blessed in Jesus' name.
Kwa majina anaitwa Saidi Festo Mwasambulika, ni mwalimu wa darasa la saba, na leo hii hapa tupo hapa na watoto hawa ambao walikuwa kwenye darasa langu ambao ni 7 Red, wamehitimu kwa siku ya leo. Tuna furaha, mimi kama mwalimu nina furaha na nawaombea mema wanakoelekea, hasa kujiunga na sekondari, wakawe na nidhamu kama ilivyoonyesha hapa, maana watoto wenye nidhamu sana. Kwa hiyo mimi naona kama nitawamisi sana kati ya darasa ambalo nimefurahia kufundisha miaka yote nimekaa St. Mary miaka karibu 9. Nimefurahia sana hii darasa. Walikuwa na nidhamu, watoto wanaelewa darasani, ni charming. In fact, I was so happy. Thank you so much. Hey, cheers.
Nje ya elimu, sisi tuna vitu vingi ambavyo watoto tunawafundisha. Kuna ile public speaking, watoto wana uwezo wa kuongea mbele ya halaiki, wanaweza kaongea mbele ya watu wengi bila kuwa na changamoto za kuwa na aibu na vitu vingine. Pia tume involve vipindi vingine vya talent. Watoto wamekuwa wakijumuika katika michezo mbalimbali, netball, football, long jump, high jump, athletics. Wamekuwa wanacheza na michezo midogo midogo kama bao, zile cards na vitu vingi ambavyo wamekuwa wakifanya. Pia sisi hapa ni kitivo cha music. Tuna mwalimu tumemwajiri pia ambaye anawafundisha kuimba na kudance. Mpaka katika sherehe nyingi watoto wetu ndio wamekuwa wanatumbuiza.
I have a message for you all. God sent me to you all. Listen, them say, then tell you say that you can never be the one. But God say, make I tell you say, in a ruling just a 1 month, a 1 week, you'll sing a new song. 2 days, unless then you will hear, congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. Then you come back with a new song to sing, my God is good. Then you come again with a new song to sing, God is good. Oh, congratulations, congratulations, congratulations.
St. Mary's imekuwa ni shule ambayo ipo very flexible katika mitaala ya elimu na ufundishaji, ambapo sheria zetu ni nzuri, kwani zinamruhusu mzazi kuja kulingana na makubaliano ambayo tumeyafanya. Sio lazima iwe wakati wa visiting day. Ukiona kwa mfano kama una kitu unaweza ukaishauri shule, unakuja Wazazi wanakuja, tunaongea, tunafika mwafaka, tuna implement kwa kile ambacho ni kizuri, kile ambacho tunaona kinahitaji tafakari zaidi tunakuwa tunakiacha. Kiujumla, wazazi inabidi walete watoto St. Mary's kwa sababu nimeona matunda makubwa sana ambayo yanatoka kutoka kwenye shule hii. Nashukuru sana kwa wazazi wengi wa St. Mary's, wamekuwa wametoa ushirikiano mzuri, watoto wamekuwa wanafurahi katika masomo yao na wameweza kufika leo siku ya mwisho kwa wale wa darasa la saba. Asanteni sana na karibuni.
Na watoto kuliko sisi. Kwa hiyo inabidi tuje nyumbani tupate baraka zenu. Naamini baraka zenu zitafanya watoto wafaulu. Ila nimewaahidi wakipata kuanzia hii 5 na kuja mara mbili ya hivi. Nasubiri matokeo sasa ndio nije vizuri. Hivi nimekuja tu kusema nitakuja.
Unajua hata Biblia inasema katika watu wengi walioondoka alirudi mmoja.
Naitwa Innocenta Mbega, ni mzazi wa Adelina Beni Mwinuka na Belinda Albert Rugabwa.
Kwa nini uliichagua St. Mary's?
Nilichagua St. Mary kwa sababu kwanza wana huduma nzuri kwa watoto, ukiangalia kwenye malezi, upande wa chakula pia uko vizuri, wanafuatilia watoto kwa ukaribu. Kwa sisi wazazi ambao tunakuwa muda mwingi tunasafiri au tuko kazini, tunakuwa na amani sana wakiwa mahali hapa St. Mary.
Na nimeona umezawadia walimu. Kipi hasa kimekusukuma mpaka uwazawadie walimu?
Tunaamini kwamba walimu ni watu wakubwa sana, ni kwenye upande wetu wa watoto katika ukuaji wao, na wao wana muda mwingi sana kukaa na watoto kuliko sisi wazazi kwa upande mmoja au mwingine, hasa hizi siku za kazi. Na tukiangalia pia kwa upande wao wazazi, watoto wetu hao wawili wamemaliza shule, ila pia performance yao iko vizuri sana sana. Kwa hiyo tumefurahia na matokeo yao ya huku nyuma, na pia tunaamini hata haya ambao wametoka kufanya kumaliza leo tarehe 12 ya darasa la 7 watafanya vizuri. Kwa tunawashukuru sana walimu kwa uaminifu wao mkubwa na kujitolea kwao sana kwa watoto wetu.
Una neno gani kwa wazazi wenzio?
Napenda kuwakaribisha wazazi St. Mary kwa huduma nzuri ambazo zipo St. Mary. Mimi watoto wangu 6 wako hapa na mmoja anaingia tena hapa. Kwa naamini hata wao pia watafurahia na huduma ambazo mimi nazifurahia kwa sasa.
Ni nzuri sana. Tunakaribisha nyie wote mje kujiunga shule ya St. Mary's International School. Ni shule nzuri yenye elimu bora, na pia upande wa chakula ipo vizuri, na kimasomo na taaluma ni nzuri. Tunamshukuru mwalimu mkuu wetu Mr. Nason na walimu wote, hata mwalimu wangu class teacher wangu toka nilianza darasa la kwanza hadi nahitimu leo tarehe 12 mwezi wa 9 2024. Ni kwa neema za Mungu. Nawakaribisha nyie wote ambao mnataka kujiunga shule ya St. Mary's International School. Ni nzuri, ni ya kutwa na bweni. Asanteni.
Good evening, my fellow pupils. My name is Daniel Ritiho from St. Mary's. I'm coming from 7 Blue. I'm here to thank my teacher who have been teaching me these 7 years of grade 7. And please, may you bring your child here so they can successfully be educated. Thank you.
Naitwa Elin Gideon Mwandiga. Nimeanza kusoma hapa kuanzia darasa la tatu. Saizi huu mwaka ndo nilikuwa la saba, lakini saizi ndo nimemaliza. Namshukuru Mungu. Maisha ya hapa shuleni ni mazuri sana, kimichezo, kiufaulu, kitaaluma. Walimu wanajua kutufundisha darasani, tunaelewa. Hata pia kwenye michezo tunamshukuru mwalimu mkuu wetu ni mzuri, anatujali wanafunzi wake, anatupa kila kitu tunachohitaji. Pia nawashukuru walimu wangu kwa kufanya kazi nzuri sana, wamenifundisha
Na nimepata uelewa, naamini katika hii NECTA tuliyofanya nitafaulu, na sio mimi peke yangu bali wanafunzi wote tutafaulu, tutapata A na shule yetu itakuwa ya kwanza mkoa. Asante.
Godwin Mgode, natokea Simike, naishi Mbeya, Mbeya Town. Na hii shule nimeanza tokea la tano, na hii shule nimeona ni nzuri kwangu, imeendelea vizuri, naipenda. Maana tokea niko la tano imenilea. Nashukuru kwa walimu wote ambao walinisaidia mpaka nikapata kufaulu mitihani yangu, maana nilitokea katika shule za Kiswahili mpaka sasa hivi nikafika shule za English medium, nimejua Kiingereza na ninakijua, na shule ina mazingira mazuri, ina kila kitu ambacho mtoto anaweza akakitumia kwa ajili ya mahitaji yake ambayo mimi niliweza, wewe utashindwaje? Maana katika shule hii kuna usafiri mzuri, kuna vitu vizuri ambavyo hata chakula chenyewe pia ni kizuri. Asante na washukuru.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mohamed Said, mwanafunzi wa form 2. Mimi niko zangu hapa St.Mary's Sekondari. Leo hii nimekuja kumfata mdogo wangu wa darasa la saba. Kama unavyoona, yeye leo amefurahi sana kumaliza mtihani wa taifa, na naamini mwakani atakuja kuunga na sisi sekondari kule juu, na shule yetu itaendelea. Kama unavyoona, tunaishi vizuri, mazingira masafi, shule nzuri, walimu wazuri, wakuu wetu wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Sisi hapa familia yetu watoto tuko sita, wote tuko ndani ya shule ya St.Mary's. Tunaikubali St.Mary's kwa sababu St.Mary's ni shule bora hapa Mbeya. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Tabia Iswaswa Mrs. Mwakapuku. Namshukuru sana Mungu kwa neema ya pekee. Haikuwa rahisi kwa kweli, nimefurahi sana mtoto wangu kwa kuhitimu kidato cha saba. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Pia nawashukuru hata walimu na walezi wote wa hapa kwenye shule ya St.Mary's. Yaani ni jambo la pekee sana, na ninawaombea na tumewaombea ya kwamba atakwenda kufaulu vizuri kwa nguvu za Mungu. Yaani Mungu awabariki wote mliohusika kwa kuwaombea watoto wetu. Amen.
I love my
Warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Hai, mimi mtoto wa St. Mary's. Na washauri baba na kina mama walete watoto hii shule. Hii shule ni kubwa.